Leo hii tumekutana na Tume ya Uajiri wa Umma, Public Service Commission, ambapo tulikuwa na masuala ambayo yanawahusu katika kazi yetu ya kupekua ripoti za mkaguzi mkuu wa serikali. Tumepata kwamba mashirika mengi hayajazingatia hiyo sheria ambayo inasema lazima nafasi za kazi zipatianwe kwa makabila yote Kenya kwa usawa. Tumepata kwamba mashirika mengi yameweza kuvunja sheria hiyo kwamba wameweza kuandika wale watu wengi wa community moja, wa kabila moja. Sasa hii leo tumekutana na Public Service Commission watueleze ni kwa nini, mbali na kuwa na katiba ya 2010, bado hawazingatii sheria, na kama kamati ya bunge tumeweza kuwa instruct kwamba na tumeweza kuwapatia deadlines kwamba wakirudi hapa tena tunataka watuonyeshe ile mikakati ambayo wameweka kwamba kila Mkenya ana nafasi ya kuajiriwa kwa serikali ya Kenya na kila Mkenya asikie ako huru kama yule mwenye ako kwa nchi yake. So tumewapa, we've given them deadlines, makataa ikiisha wakuje watuambie ile mikakati ambayo wameweka kuhakikisha kwamba wana balance na kila Mkenya asikie ako sawa na ako huru katika Jamhuri ya Kenya. Recently mumeona kwamba zile appointments zinafanywa na Mheshimiwa Rais na serikali zinaegemea kwa makabila fulani. Hiyo inaleta animosity, hiyo inaleta tumbo joto kwa makabila mengine, na ndiposa tumeomba Public Service Commission watumie nafasi yao, watoe siasa katika kazi yao na waweze kurudisha ile tension ambayo imeletwa na hizo appointments zimefanywa na serikali, so that kila Mkenya ajihisi ako huru kukaa, kuishi na kufanya kazi katika Jamhuri ya Kenya. Tell me what the other communities will feel, especially those communities that are missing out of the recruitments. And at this point, we want to urge the government that please follow the law. We want to urge the president, especially those appointments that the president is doing directly, please follow the law. This Kenya is for all of us. We want a Ndorobo, we want a Turkana, we want a Masai, yeah, we want a Bajuni, we want any person from Mandera, the Oromos, to feel that they are part and parcel of this Republic of Kenya. That will diffuse a lot of the tension we are getting now. And we dream of a Kenya where it will not be, "This is my time to eat," that people will fight to get the political power so that they can just reward their cronies and the people from their community. No, we want to reach a point where we think as Kenya, where we think as Kenyans, but not as communities.